Ni sauti ya mjumbe kutokea Tanzania. Ni katika Jicho la Unabii, kipindi pekee ambacho tunakuletea uchambuzi yakinifu wa matukio mbalimbali ya ukinabii ambayo yanajiri katika ulimwengu huu ambao tunaishi kwa sasa. Jina langu ni Lucy Saidi.
Uko pamoja nami Edward Maringo.
Tupate ombi kwa ufupi, halafu tuendelee sasa kwa ajili ya chakula cha siku ya leo.
Amen. Twaweza kuomba. Mtakatifu Baba uketie juu mbinguni, wewe uketie mahali pasiri palipoinuka, mfalme wa wafalme na mfalme wa utukufu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa jinsi ya neema yako iliyo kuu na nuru yako inayoangaza katika maisha yetu kila siku. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwalinda watazamaji wetu na kwa kuendelea kuwapatia kufahamu na kuwa na hakika ya mambo yajayo. Asante kwa ajili ya imani ambayo unaendelea kuijenga. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi tena cha pili. Ni katika jina lake Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amina. Ni katika mwendelezo wa vita ya kesho sehemu ya pili, lakini pia tukiangazia zaidi katika kile ambacho kiko nyuma ya sensa ikiwa ni sehemu ya pili. Lakini swali ambalo tungependa kuanza nalo mtazamaji wetu ni je, vita sasa inaweza ikaua maelfu ya watu lakini kimlenga mtu mmoja?
Kabisa mpenzi mtazamaji, inawezekana. Mara nyingi, Dalusi, mara nyingi mambo ambayo yanaendelea duniani yanaweza kulenga mtu mmoja, lakini wakaathirika watu wengine sana tena.
Ndio? Wengi.
Na katika maandiko matakatifu tunakutana na historia mbalimbali ambayo inaonyeshwa katika Biblia, ikionyesha ya kwamba vita hivi vinaathiri muda mwingine kundi la watu ama umati wa watu, lakini unakuta wanaohusika ama target walengwa unakuta ni mtu mmoja ama wawili.
Ndio.
Kwanza kabisa tukianza kwa mfano katika neno la Mungu, tukianza naye Herode.
Ndio.
Herode tunakumbuka kwamba kusudi kabisa ilikuwa ni kumwangamiza Kristo Yesu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 fungu la 10 hadi la 13 na 16, Biblia inaposema ya kwamba nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, ndiyo wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba. Kisha fungu linalofuata inasema, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia ya nini? Kwa njia nyingine.
Nyingine.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie wapi? Misri.
Misri.
Ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hapo utaona kwamba aliyekuwa anatafutwa ni mtoto mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Moja tu.
Na ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, aliwaghadhibikia sana, akatuma watu akawaue watoto wote wanaume waliokuweko huko Bethlehem na viungani mwake mote. Kwa hiyo agizo lilitoka kwenda kuangamiza watoto wote wa kiume. Utaona kwamba vita ya kesho kama sehemu ya pili ya kipindi chetu ambacho tulichambua kuhusu wale alien, utaona kwamba hii vita ya kesho inaenda kuathiri watu wengi, wakati target ni alien wanaotunza Sabato.
Ndio. Sabato.
Na Dada Lucy, unakumbuka vita ya Rwanda?
Ndio. Naikumbuka vizuri.
Unakumbuka media propaganda zilivyofanya kazi ya kuandaa ile vita? Je, majina gani waliitwa wale Watusi?
Mende.
Waliitwa mende. Na kama waliitwa mende, imekuwa ni kawaida ya media propaganda kuanza kuwaita wale walengwa wa tukio, kuwaita majina ya wanyama kama mende, alien na majina mengine.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile shetani naye anaweza akatuhoji, hata nyinyi mnatuita sisi mnyama au mnatuita nini na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Ndivyo ambavyo Biblia pia imesema. Kwa hiyo sasa ni vita
Ni kweli. Lakini mbali sasa na hizo target ambazo historia inatuambia, kuna target zingine ambazo huenda zilikuwepo kabla hatujaanza kuangazia target yetu sasa kwa nyakati hizi.
hakika.
Ndio.
Kwa Kwa mfano katika kitabu cha Daniel sura ya pili, tukiangalia sehemu nyingine ambayo target ilikuwa ni mtu mmoja ama wawili, na ikaathiri watu wengi. Daniel sura ya 3 inaonyesha tukio ambalo sanamu ya dhahabu iliandaliwa na Nebukadnezar na wakaitwa maliwali, watawala wa kila majimbo, ili waweze kufanya nini? Ili waweze kuisujudu ile sanamu.
Kusujudia.
Target ilikuwa ni nini? Target inafunuliwa kwenye hiyo sura kwamba baada ya kuwa watu wamekuja kusujudu ile sanamu, kuna Waebrania watatu waligoma kufanyaje? Kuisujudu.
Kusujudia.
Kumbe hao ndio ilikuwa target, kwamba Waebrania kwa sababu wamekuja wapi?
Ndio.
Kule Babeli, waweze tuone sasa kama watakataa kufanya ibada za kwao za kishetani.
Za miungu hizo sasa.
Na kumbe target ilikuwa ni hao watatu wapimo imani yao. Kwa hiyo ni kwamba sio hiyo tu, katika Esther sura ya 4, amri ya kuwaua Wayahudi iliyotolewa na Hamani ilikuwa imelenga mtu gani?
Ndio. Ndio.
Mtu mmoja ambaye anaitwa Mordekai.
Yake mmoja tu. Mordekai.
Kwa hiyo Mordekai alikuwa ni target, lakini ile vita ilienda kutaka kuathiri Wayahudi wote.
Ndio.
Target ni mtu mmoja. Nyingine, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 1, amri ya kuua watoto wa kiume ambayo ilitolewa na Farao asiyemjua nani?
Ndio. Simjua Mungu.
Asiyemjua Mungu, asiyemjua Yusufu, asiyemjua Yehova. Ilitangazwa watoto wa kiume wanapozaliwa waweze kuuawa.
Kukuwawa.
Lakini target alikuwa ni nani?
Ni Musa.
Alikuwa ni Musa pamoja na baadhi ya wana wa Israeli. Lakini haishii hapo katika historia. Sasa tunaenda kwenye siku za mwisho. Ufunuo 13 tunaambiwa watu watajaribiwa, wale ambao watakataa kuabudu ile sanamu ya mnyama na kupokea chapa yake.
Ndio.
Kuna sanamu, kuna chapa yake na kuna mnyama mwenyewe.
Ndio. Chapa.
Kwa hiyo wale ambao hawatamtii mnyama, yani mamlaka ya Vatican pamoja na sanamu yake, mamlaka ya Kiprotestant, wale walioasi, lakini pia na kupokea chapa yao ile ambayo ni sheria ya Jumapili.
Ndio. Ya Jumapili.
Wale ambao hawatafanya hivyo ndipo ambao hawatanunua wala kuuza.
Wala kuuza
Lakini katika hilo swala la kuuza na kununua linaenda kuikumba dunia nzima.
nzima.
Kumbe target ni kundi la watu ambao hawako tayari kumtii mnyama.
Asante sana kwa utangulizi huo Mwinjilisti Edward. Lakini sasa hebu turejee sasa katika kichwa chetu kikuu ambacho inazungumzia sensa hapo. Tungependa kufahamu na mtazamaji wetu afahamu nini sasa uhusiano wa hii sensa na waabudu wa kweli wa Mungu. Lakini pia tukiangazia maandalizi ya mifumo ya kidigitali ambayo ipo, tunasema kuna yes, ambayo ni digital currency hiyo.
Cryptocurrency, digital currency.
Yes, hebu tupatie hapo mwangaza hapo afu tuendelee mbele zaidi.
Ya, kabla sijaenda kuangazia katika upande huo wa cryptocurrency ama pesa cashless, pesa isiyo cash.
Ndio.
Kuna utaratibu ili kufikia kwenye swala la kuuza na kutokununua, kutokuuza, kutokununua. Kama hutii mamlaka ile, lazima kuna mfumo ambao unatayarishwa.
Ndio.
Na ule mfumo unapotayarishwa unachukua mambo mengi, na jinsi unavyoandaliwa huenda watu wasigundue kabisa kwamba hiki kinaenda mahali fulani na hiki kinaenda mahali fulani.
Mahali fulani.
Kwa kuna legislation nyingi ambayo tunaenda kukumbana nazo ama tayari zimeshafanyika ambazo watu hawawezi kuelewa kwamba hiyo ilikuwa ni target kutumika mahali fulani.
Ndio.
Kwanza kabisa niweze kukuambia kwamba katika hii vita ya kesho inahusisha mamlaka nyingi.
Ndio.
Na Ellen G. White aliandika kitu kimoja katika kitabu cha Testimonies for the Church volume 8 ukurasa wa 27 na 28. Shuhuda kwa Kanisa TM Testimony for the Church volume ya 8 ukurasa wa 28, na hapo kwenye skrini unaweza kuisoma mpenzi mtazamaji. Inasema, unaweza kunisomea katika skrini Dalalusi hiyo nukuu hapo kwa juu, unaweza kuiona hiyo nukuu hapo, ulimwengu.
Okay. Inasema kwamba ulimwengu haujaachwa mikononi mwa wanadamu, ingawa Mungu anaruhusu hali ya machafuko na mvurugano kuchukua nafasi kwa msimu. Nguvu kutoka chini inatenda kazi ili kuleta tukio kuu la mwisho katika mchezo, yaani drama.
Ishia kwanza hapo. Nukuu inasema kwamba ulimwengu haujaachwa mikononi mwa wanadamu.
Mwa wanadamu.
Lakini ukiangalia mamlaka ambazo zinaitawala hii dunia, Wanachukulia kana kwamba dunia imekabidhiwa mikononi mwao. Kwa wanaidivide, wanajaribu kuigawana wanavyotaka. Lakini Mungu anasema kwamba ulimwengu haujaachwa mikononi mwa nani?
Wanadamu.
Mwa mwanadamu. Ingawa Mungu kuna wakati anaruhusu mchafuko na mvurugano kuchukua nafasi kwa msimu, ni kwa msimu, for a season. Nguvu kutoka wapi? Chini inatenda kazi.
Chini.
Kwa hiyo kumbe nyuma ya vita zote tumeona kwa Farao, tumeona kwa Herode, tumeona kwa Nebukadneza, kumbe kuna nguvu kutoka chini ilikuwa inafanya kazi from the beneath. Nguvu hiyo ni nguvu ya nani?
Anasema shetani akija kama Kristo na akifanya kazi kwa madanganyo yote ya uovu kwa wale wanaojifungamanisha katika vyama vya siri. Wale wanaojisalimisha katika tamaa kwa kujifungamanisha wanatenda kazi katika kusudi la adui.
Amen. Ishia hapo. Sikia, anasema kwamba na shetani huyo ndiyo nguvu inayotenda kazi chini ya pazia, nyuma ya pazia.
Chini.
Akija kama Kristo na akifanya kazi kwa madanganyo yote ya uovu kwa wale wanaojifungamanisha katika vyama gani?
Vya siri.
Kunatajwa kitu kinaitwa vyama vya siri. Vyama vya siri.
Vya siri.
Tunapozungumzia vyama vya siri tunazungumzia Illuminati, Freemasonry, tunazungumzia Marites, tunazungumzia Skull and Bones, tunazungumzia Knights of Columbus, tunazungumzia Mafia, tunazungumzia vyama vya siri viko vingi, tunazungumzia Jesuits na tunazungumzia vyama vingine ambavyo vinatenda kazi kupitia manabii wa uongo ama wachungaji wa uongo.
Freemason.
Kwa vyama vya siri viko vingi.
Ndio.
Sasa nasema wale wanaojifungamanisha katika vyama vya siri ndio mawakala wanaotenda kazi.
Vya siri.
Kisha anasema nini kitafuatia kwa kazi yao?
Okay. Anasema kazi ambayo itafuatiwa na athari. Kuna athari kubwa.
Yes. Kwa hiyo kazi wanayoitenda kuna matokeo yake watakumbana nayo, ambayo sasa kwa sababu wanatenda kazi katika kusudi la nani? La adui.
Ndio.
Kazi ambayo itafuatiwa na matokeo. Sasa tuje tuangalie vyama vya siri vinahusika na kwenye swala la kuandaa mfumo ambao utaweza kuleta hiyo kitu inayoitwa cashless society ama jamii isiyokuwa na keshi ama cryptocurrency. Ni mchakato unaofanywa na Illuminati ambao wao ndio huwa wanatumia nembo yao ambao ni piramidi, halafu juu inakuwa na jicho kisha inakuwa na jua, ambayo sasa inamaanisha kucentralize mfumo uliokuwa centralized, kuwa na center moja.
Okay.
Tunakuwa kama mlima, mna center kama A, kama A, kama pyramid.
Ndio.
Kwa maana yake kwamba wale watu wengine wote tunakuwa tunatazama jicho moja. Ndio maana kwenye logo yao pale juu wao kuna jicho.
Kuna jicho.
Unaona, wanataka kwamba dunia iwe kama imekabidhiwa mikononi mwao, na kisha jicho hilo linakuwa linatutazama wote, na sisi tunategemea kwa jicho hilo moja ambalo ni la nani?
Ni mwao.
La shetani, kupitia hao mawakala.
Ya shetani.
Nikurudishe sasa kwenye swali husika. Jinsi gani sensa zitahusika? Sensa zilizofanyika zinahusika kwa kiasi kikubwa katika kuandaa ule mfumo. Kwanza nikurejeshe tu kwenye jambo moja. Siku chache zilizopita nilizungumzia habari ya Vatican kuomba pesa zao zote zirudi wapi? Kwenye akaunti ya Vatican Bank.
Kwenye akaunti kuu.
Na tukasema kwamba deadline ni Septemba 30. Lakini cha kushangaza, kwa sababu wanatayarisha huo mfumo wa watu kutokuwa na keshi, tayari mambo yameshaanza kutokea.
Kutokea.
Wacha nikuonyeshe katika taarifa kadhaa nikusomee, halafu utaona jinsi gani sensa iko connected kabisa na ili swala la kwenda kujaribu hawa alien wanaotunza Sabato kuweza kuzuiwa wasiweze kununua wala kuaccess mfumo wowote.
Wala kuuza.
Katika taarifa iliyotoka kule Jerusalem Post wanasema Israel bans use of cash for purchases larger than NIS 6,000. Anasema Israeli imezuia matumizi ya cash katika manunuzi zaidi yanayozidi pesa ya Israeli 6,000. Na wanasemaje? Cash deals exceeding 6,000 NIS will be illegal as a part of effort to fight against the Money laundering and criminal activity. Wanasema kwamba kuzuia kwa hizo fedha, kwamba manunuzi yanayozidi shilingi 6,000 ya Israeli, pesa 6,000 ya Israeli, wanasema ni kwa ajili ya kulinda na uhalifu wa kimtandao, yani ama wizi wa kimtandao.
Kimtandao.
Kwa hiyo wanatumia sababu, na wakati nasema hicho kitu nilisema kwamba pesa zitakapoondoka mabenki hayatawaambia wala serikali haitawaambia.
Nitasema.
Na hapo tunaonyesha jinsi gani vita hiyo imetarget watu fulani, lakini inaenda kugusa jamii nzima. Kwa hapa tutaona Israeli wamezuiliwa watu kuweza ku draw cash. Ni benki hizo zimezuia zaidi ya 6,000. Na hiyo 6,000 ya Israeli ni dola 4. Ni dola 4,360. Hii ni kama milioni 10 ya Kitanzania, ambayo sasa mtu hataruhusiwa ku withdraw zaidi ya hiyo pesa. Kwa zingine zinakaa wapi? Kama unahitaji kufanya purchase ya milioni 100 huwezi tena kwa kipindi hiki, na hii ni Julai 29, 2022.
Kwa inakuwa na kulazimu kama kutoa kwa awamu sasa.
Julai. Yes, na inatakiwa sasa utoe siku moja baada ya nyingine.
Okay.
Na hawaishii hapo. Mwisho wa siku wanatakiwa wanakwambia pesa cash huwezi sasa kuitumia kwa ajili ya biashara, bali watafanyeje? Watakuruhusu kutumia pesa moja kwa moja kimtandao, una pay cashless, unalipa cashless.
Cashless.
Na hayo malipo ya cashless wanasema ya kwamba yatawahitaji watu wawe na biometric registration, usajili wa kibiolojia wa nini? Wa microchip. Wacha tusikie hapa video kutoka World Economic Forum. Katika mkutano wao walisema nini kuhusu huo usajili, ambao wanasema watacontrol kila muamala na watatumia nini kucontrol kila muamala unaofanya, na wanaweza wakazuia kama ambavyo wanafanya Israeli tayari. Nitakusomea pia China wanafanya kitu hicho hicho. Sikia.
What underpins a world order is always the financial system. And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one. And the new one, the new accounting is what we call
Anasema kwamba we want to abandon the traditional means of money and to introduce a new system. Wanataka tuachane na ule mfumo wa kwanza wa pesa na kuingia kwenye mfumo mpya.
dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain.
A new one.
It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will give us far
We will have every single transaction itakuwa katika control. Wacha sikie tena.
and introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain.
It is what wanachokiita blockchain, huo mfumo mpya wa miamala
It means digital. It means
ambao wanasema ni wa kidigitali,
having a almost perfect record of
ambao ni kuwa na kumbukumbu kamili perfect ya kila muamala.
every single transaction. Greater clarity over what's going on. It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens. In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights.
Kitu cha msingi sana nakitamka hapo kwamba pia itaweza kuonyesha, kudhihirisha balance ya power, balance ya mamlaka kati ya raia na serikali.
Na serikali.
Maana yake serikali zinataka kudhihirisha jinsi gani zina nguvu juu ya wananchi.
Okay. Na
Na hii target ni nani? Biblia inatuambia target ni wale watakaokataa kumwabudu nani?
shetani.
Lakini jamii nzima inaenda kuathirika na swala la kutokununua na kununua, kutokuuza na kutokununua.
Na kuuza.
Na hapa wanaendelea kusema kwamba mfumo ambao wanautumia itabidi watu sasa wawe na biometric registration ambao unakuwa na microchip ndani ya mwili wako.
Sasa itakuwaje kwa upande sasa wa watu wa Mungu hawa ambao wanazishika amri katika kipindi? Wafanye nini?
Je, kuna mfumo wote ambao labda utawasaidia wao kupata pesa ama wataishije katika nyakati hizi?
Hilo ni swali la msingi sana. Ukiangalia uhalisia wa hili jambo ni mgumu sana kuamini. Na utaona kwamba watu wa Mungu lazima wajue jinsi gani ya kuishi kwenye crisis hiyo. Ukiangalia kwa mfano hai, tuko na nchi ya China hapo katika skrini utaona gazeti inasema frozen balances in China lead to bank runs and protests. Anasema balances za watu kwenye akaunti zao zimefanyeje? Zimeondolewa, zimechukuliwa zile pesa, zimekuwa frozen, yani zimekauka, zimeondolewa na imepelekea maandamano, na utaona kwenye skrini hapo pia watu wakiprotest, wakipinga hicho kitu na kuandamana na kurusha mawe kwa benki, lakini wanapolalamika wanaambiwa kwamba swala ni kwa sababu benki zilikuwa na mikopo na kuna miradi ya nchi ilikuwa wamechukua mikopo, kwa hiyo ndio maana fedha za watu zimepotea hapo.
Mikopo mikubwa.
Kwa hiyo hii inapopotea, watu wa Mungu sasa wamo katikati ya hiyo jamii. Jamii imeathirika, ila target ni wao.
Ndio.
Wao wanatakiwa waishi gani? Waishije? Sikia. Kwanza ukiangalia tu mfumo wenyewe, The Guardian wanasema UK cashless society, jamii isiyokuwa na nini? Na cash.
Na cash.
A step closer as more than 23 million people abandon coins. Watu zaidi ya milioni 23 wameachana na nini?
Na sarafu.
Na sarafu, kwa kulazimishwa na kwa sababu ya mfumo mpya. Anasema more than 23 million people in the UK used virtually no cash last year, while notes and coins will account for just 60% of payments within a decade. A report predicts, hii ripoti inasema kwamba zaidi ya watu milioni 23 wa Uingereza wanatumia sasa, hawatumii keshi, na mwaka jana hawakutumia keshi, na sasa ambapo tu ni 6% ya miamala ilifanyika ya keshi. Sasa anasema wanaenda kuwa na jamii ambayo haitumii keshi. Sasa watu wa Mungu ambapo watafikia kwamba hawawezi sasa kuingia kwenye huo mfumo kwa sababu unatumia chip, na chip ina madhara.
Ndio.
Wacha nikuonyeshe kitu. Katika kitabu cha Ellen G. White anaeleza, tutaonyesha jinsi ambavyo ametoa concept ya kisayansi kudhihirisha kwamba inaathiri mwili. Anasema katika kitabu cha Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 193 paragraph ya pili, anasema Satan's agents still claim to cure disease. Mawakala wa shetani bado hujidai kuponya nini?
Kuponya magonjwa.
Kuponya magonjwa. They attribute their power to electricity. Wanajaribu kutumia kuwekeza nguvu zao katika umeme. Electricity. Tunapozungumzia umeme ni zaidi ya umeme tu wa majumbani.
Wa matumizi kawaida.
Tunazungumzia umeme wa ndani ya mwili pia. Na ndicho ambacho anakitaja kwamba wanawekeza katika swala la umeme, electricity, magnetism, usumaku na nini, and so-called sympathetic remedies, na kile kinachoitwa tiba za hisia ama za kisaikolojia. Anasema kwa kweli they are but a channels for Satan's electric currents. Lakini hao wanakuwa ni mfereji tu wa umeme wa shetani wa kimwili. Sasa kwa sababu anasema hapa, anasema kwamba kwa kuwekeza katika huo mfumo wa umeme ndani ya mwili ambao unafanyika kupitia chip ama kupitia connection zozote za electrodes. Kwa mfano kuna kipimo cha ubongo kinaitwa EEG. Mtu anapopimwa kama ana tatizo la kifafa, huwa wana connect electrodes kwenye ubongo. Wanapo connect wanaunganisha kwenye kompyuta, na ile kompyuta ina display jinsi ubongo wako unafanya kazi. Unapoongea, unapofumbua macho, yale mawimbi huwa yanakaa, ambacho kinaitwa EEG. Kwa hiyo sasa anasema hao wanaotumia huo umeme, by this means, kwa njia hii, he casts his spell over the bodies and souls of men. Kwa kutumia huo mfumo wa umeme katika mwili ama chips, ana shetani anapata njia ya kufanyaje, ya kutupia uchawi wake ndani ya mwili na roho.
Uchawi wake na nafsi ya watu. Okay.
Kwa hiyo sasa kama watu wa Mungu Huu mfumo unatumia biometric. Lazima watu watawekewa nini? Microchip kwa vidole, ukiachana na ambazo zimetumika kupitia zile dawa. Lazima kutakuwa na hiyo ili kukufanya kwamba uweze kufika mahali popote na kudraw. Hawatatumia kadi, hawatatumia cash, hawatatumia kadi na kadhalika. Sasa kumbe hiyo chip peke yake inakuathiri kwa sababu inafungua mlango wa shetani kutupia uchawi wake ndani yako, na wanaweza kukucontrol kwa sababu wanaweza kumanage miamala yako, lakini wanaweza kumanage pia nini unafikiri, wapi ulipo na nini unataka kukifanya na kukiwaza.
Okay, uchawi wake ndani yako, kila kitu chako. Okay.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja. Kwenye gazeti hapo kwenye skrini utaona hiyo ni My City 2030 ya World Economic Forum. Walisema hivi, kufikia 2030 hautamiliki kitu ila utakuwa na furaha.
Eh?
Yaani wanasema you are going to own nothing, own nothing and be happy.
How?
Jinsi gani wanaweza watu wakawa na furaha na umiliki chochote kwa sababu ya hii mifumo?
Okay.
Ni kwa sababu wewe ambaye unatumia huu mfumo ambao unakuathiri kimwili, walisema ya kwamba wanaweza kukucontrol hata unachowaza. Ukisoma hapo kwenye hilo gazeti kwenye skrini, wanasema kwamba kinachomboa huyo mtu ambaye anaishi sasa kwenye hiyo jamii, anasema kwamba ninarekodiwa kila ninapokwenda na kila ninachokiwaza kinarekodiwa. Kila ninachokiwaza, kila ninachokitenda kinarekodiwa. Jinsi gani kinarekodiwa mpaka ambacho wanakiwaza? Maana yake huu mfumo hautaishia tu kwa ajili ya miamala ya pesa, unaenda kugonga kwenye ibada.
Ni kweli.
Na Ellen G. White anasema the brain, anasema ubongo, neva za ubongo ambazo zinafungamana na mfumo mzima wa mwili ni njia pekee ya Mungu kuwasiliana na sisi, ya mbingu kuwasiliana na sisi.
Sisi.
Na anasema kwamba na inaathiri maisha ya ndani ya mwanadamu. Whatever hinders the circulation of the electric current in the nervous system, thus weakening the vital powers. Kwa hiyo chochote kinachoweza kuingilia kati na kukwamisha ule mzunguko wa ule umeme wa kutoka kwenye neva za ubongo na kuenda kwenye mifumo mingine kinaathiri mwili mzima na utu mzima hadi hali ya kiroho. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba watu wanaoenda kutumia huu mfumo, watu wa Mungu hawapaswi, kwa sababu inaenda kublock mpaka ibada.
Okay.
Kwa hiyo inawaathiri. Waishije? Ni kuachana na mfumo mzima wa mnyama. Maana yake tunaambiwa tokeni kwake enyi watu wangu.
Watu wangu.
Tunaposoma ujumbe wa tokeni Babeli, haimaanishi tu kutoka kwenye makanisa, kutoka kwenye kila mfumo wa Babeli, mfumo wa makanisa, mfumo wa kibenki, mfumo wa hospitali, mfumo wa shule, mfumo wa umeme, mfumo wa maji, mfumo wa mavazi na kadhalika. Vyote tutalazimika kuondokana navyo.
Kwavyo.
Kwa hiyo watu wa Mungu lazima wa shift kutoka kwenye haya maisha, tunarudi kwenye maisha ya karne za zamani, ambayo sasa na ni yale maisha ambayo wana wa Israeli waliishi nyikani, jangwani.
Ndio. Asante sana kwa majibu.
Nguo haziishi.
Lakini bado tunaishi iko vile vile.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe sana. Labda wakati bado tuko hapo, huenda mtu akajiuliza hii sensa mbona ilikuwa tu ni ya kawaida, mtu anakuja pale karani anakuuliza tu maswali ya kawaida, haoni kama ina athari yoyote. Je, kuna athari yoyote? Hebu tufungue macho hapa kidogo.
Yeah, ukizingatia sensa za kuanzia mwaka 2020 na nyuma kidogo, tukiangalia Professor Walter Veith, unaweza ukaona video kwenye screen hapo.
Now, a few years ago, they had a census in South Africa, and everybody had to take part in the census. So they came to my house and they asked me to fill in the census form, which I did. And there was a category at the bottom which said religion. What religion do you belong to? So I put Christian. Okay. Then they came back to me and said, excuse me, you can't say Christian. You have to say what denomination you belong to. I said, why must I give my denomination? What has that got to do with you, what denomination I belong to? And in any case, people change denominations like shirts these days. Not that I will, but Just for interest's sake, I asked them, why should I put in that? And they said it is required. So I said, okay, now what do you do in the case of Muslims? What does it say there? Religion. It says Muslim. I said, but that's not fair. Is it a Shiite Muslim or is it a Sunni Muslim? Surely he should say what denomination he belongs to. And if he doesn't have to, then neither do I.
Yeah. Well,
They were very upset with me, and they said that they would take further action. To date, they have not.
yeah.
But the further action is actually quite unnecessary because they know what denomination you are of anyway.
Exactly. No, you're ignorant if you think that you can hide, even if you live remotely. Don't think that they don't know where you are.
They know.
Anazungumzia ushuhuda wake kutokana na sensa iliyofanyika South Africa miaka michache iliyopita. Anasema alifuatwa yeye nyumbani kwake, akaulizwa unamiliki nini?
Nini?
Akataja anavyomiliki. Baadaye wakamuuliza dini gani? Akasema mimi Mkristo. Hakutaka kusema dhehebu.
Dhehebu.
Wakatoka nje, baadaye wakarudi wakasema Mkristo dhehebu gani?
Ugani. Taarifa zikukamilika bado.
Akaona Mkristo dhehebu gani? Kwa hiyo inafunua kwamba target sio sensa. Target ni kujua watu wanamiliki vitu gani na vitu gani, kwa sababu vitu vile wanavyomiliki inatakiwa by 2030 vyote viwe hawavimiliki.
Okay.
World Economic Forum wanasema inatakiwa watu wasimiliki vile vitu. Watafanyeje kuvitwaa kutoka kwa watu? Ni kupitia madeni ya taifa.
Okay.
Madeni ya taifa. Narudia, madeni ya taifa. Kwa sababu China zile pesa ambazo ni za watu zimefungiwa kwenye benki nne ambazo zimefungwa, wanaandamana sasa hivi.
Ya taifa.
Wanaambiwa kwamba ni kwa sababu serikali ilikuwa na madeni. Wapi? Benki ya Dunia.
Okay.
Benki ya Dunia ni ya Vatican. Na ndiyo imeagiza pesa zao zirudi. Kwa hiyo tayari wananchi hawana haki na ile fedha na hawana nguvu ya kufanya chochote. Kwa hiyo kama hizo fedha zimeenda, itatoka kwenye fedha inakuja kwenye miliki ya nyumba, baadaye magari, baadaye viwanja, baadaye mashamba, baadaye vitu vyote, hasa haya majengo ya mijini kwenye miji mikubwa ndio wamejikita zaidi. Kwa hiyo utajikuta kwamba watu watataifishwa zile mali kwa kuambiwa kwamba ni deni la taifa limepelekea kukamata vile vitu kama ambavyo China imefanya.
Kama fidia.
Na ukiangalia corona ilianzia wapi?
Ni China.
Corona ilianzia China. Mfumo wa cashless society umeanzia China pia, alafu nafuata Marekani.
Ndio.
Na hata corona ilianzia China, Wuhan, alafu ikaja Marekani, baadaye dunia nzima. Kwa huo mfumo unatoka pale unatanuka kuja huku.
Dunia nzima.
Kwa hiyo maandamano hayo ya fedha za watu kufungiwa benki umeanzia China, baadaye Marekani, baadaye utasikia kuna nchi Colombia nao wamefanya hivyo, kuna nchi nyingine Israel wamefanya hivyo. Sasa utaenda kuona kwamba nchi za Afrika zitakuja ghafla, kwa sababu wao huwa wapendi kusema mapema. Baadaye utashangaa tu kupitia zile sensa, kama ulivyoulizwa kwamba umeulizwa nyumba, umeulizwa dini. Dini sasa hivi hawakuuliza, lakini watachukua zile data kupitia makanisa. Sasa watu kama dini utaulizwa ujulikane kwamba ni Msabato ama we ni Mkatoliki ama ni mtu gani, yote yatajulikana kupitia mfumo huo. Tutakaponyang'anywa vile vitu kwa visingizio ya kwamba deni la taifa ama sababu zingine ambazo zinaweza kutumiwa, watu watakapotaifishwa wasimiliki chochote, ndipo watu watajua kwa nini kwenye sensa waliulizwa kwa nini unamiliki laptop ngapi, unamiliki simu ya button ama smartphone, kwa sababu mfumo si unakuja wa cashless.
Okay.
Kwa hiyo wameenda kufanya tathmini ya kiasi gani cha watu Tanzania wanamiliki smartphone ambao wata access ule mfumo wa nini, wa blockchain ama cryptocurrency. Lakini pia ulizo la kwamba umeajiriwa, na lenyewe ni swali la msingi sana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ufunuo 13 fungu la 16 nasema ibada hiyo, vizuizi vya wale ambao wanagoma kumtii mnyama ama mamlaka ya Vatican, wanaambiwa kwamba hawatauza na kununua, na wakatajwa yale makundi pale. Hebu tusome, mpenzi mtazamaji, wacha tusome makundi yanayotajwa. Kuna kitu kinaitwa wafungwa na walio huru. Wacha nikuonyeshe nini maana ya sensa kuulizwa umeajiriwa ama ni umejiajiri.
Anasema katika Ufunuo 13 fungu la 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini. Matajiri kwa maskini.
Kwa maskini.
Zile fedha zinapofungwa, zinapofungiwa ni tajiri na maskini, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa katika level moja. Na pia anasema na walio huru kwa watumwa. Walio huru kwa watumwa haizungumzii walio magerezani. Watumwa ni yani hawa watu wa vyama vya siri, watu walio waajiriwa, wanawachukulia kwao ni watumwa. Mfano vizuri na Biblia ina confirm. Wana wa Israeli wakiwa Misri waliitwa watu gani? Watumwa.
Watumwa.
Lakini hawakuwa watumwa, walikuwa ni wafanyakazi wa kuajiriwa Misri.
Ndio.
Ndio waliitwa nini? Watumwa.
Watumwa.
Kwa vyama vya siri vinachukulia walioajiriwa ni slave, kwa sababu wanategemea salary ya bosi wao, wanategemea mshahara. Kwa yule bosi akizima pesa hamna.
Hamna.
Kwa tayari wewe umeshakuwa kama slave, mtumwa. Yaani huwezi kujiamlia wewe ufanye nini. Kama akikwambia fanya siku 6 kazi mpaka siku ya Sabato, amekulazimisha, unakosa amani, na anakwambia la sivyo utapoteza nini?
Na ajira yako.
Kazi. Wewe ni mtumwa. Kwa nazungumza na watu wa Mungu ambao wameajiriwa, utambue ya kwamba wewe ni mtumwa. Hata kama itakuumiza hilo neno, lakini utambua kwamba wewe ni, yani shetani anachukulia tayari wewe ni mtumwa. Wale walio huru ni wale ambao wamejiajiri. Kwa wale ambao wamejiajiri ndio ambao nao watabanwa kupitia uwekezaji waliowekeza na mifumo ya kipesa.
Na mifumo ya kipesa hiyo.
Kwa sasa inaenda kuathiri wote, lakini target ni nini? Ni ibada.
Okay. Ibada.
Kwenye sensa tuliulizwa umeajiriwa ama hujaajiriwa. Kwa wameshachukua data, watumwa wao ni wangapi na walio huru ni wangapi.
Wapi? Hiyo inaitwa na kupiga na hauna uwezo kunifanya kitu chochote. Sawa, tukihama hapo sasa, hebu tuangalie, je, kuna programu yoyote tabiri ambayo imejilenga sasa katika matukio ambayo yameandaliwa kwa sasa?
Mpenzi mtazamaji, ni kama tulivyotangulia kwenye awamu ya iliyopita ya Jicho la Unabii, tuliangalia vita ya kesho, the tomorrow war.
Ndio.
Na tukaona kwamba hawa watu baada ya kuwa wameshatengeneza mfumo na mipango yao, hawaachi kukuonyesha kejeli ama dhihaka ya kwamba tunachokifanya wanakicheza kwenye movie halafu wanakiacha. Hata kwenye hili swala wamelicheza kwenye movie.
Ni movie gani hiyo? Tupatie tukio hapo tuendelee vizuri zaidi.
Ya, kwa kifupi, kuna movie moja inaitwa The Last Days of American Crime.
Okay.
Yeah, The Last Days of American Crime.
Crime.
Kama umewahi kuitazama, hizi ni movie specific na yani tuseme hatushauri watu wawe watazamaji wa movie.
No movie.
Tunaomba tutangulie kusema hilo. Tunapozungumzia hicho kitu, maana yake ni specific ya kitu ambacho tumeweza kukipata katika utafiti wetu, na tukagundua kwamba sio kwamba tulikuwa tunatazama movie halafu tunaangalia hii ni ya hapa. Baada ya utafiti tunaofanya kuna kitu ambacho tunaambiwa hii inatoka kwenye movie kadhaa. Kisha tuisome kidogo hapa. Nina utangulizi wa yale ambayo yako katika hiyo movie inayoitwa The Last Days of American Crime.
Crime.
Wacha tuone. Hii movie imetolewa mwaka 2020. Inaitwa The Last Days of American Crime.
Okay.
Ukiona katika hiyo movie wanasema maneno ya kwamba hizi ndizo siku za mwisho za uhalifu wa Marekani. Ufunuo 13:11, mnyama kama mwanakondoo. Ni nchi gani? Marekani.
Marekani.
Inahusishwa kwenye kuandaa huu uhalifu wa kuwamaliza watu wa Mungu. Inahusishwa. Wanasemaje katika movie? Hiyo movie wanasema ya kwamba wana Marekani imetengeneza signal ambayo itaweza kuwanasa watu ambao wanataka kuenda kinyume na serikali. Na hiyo signal wanaonyesha ya kwamba hiyo signal itaweza ku track the surveillance, yule muhusika target, yani ambaye amelengwa, itaweza kumnasa alipo na kuweza kumhaki ubongo wake, na anaweza kusikia maumivu ya kichwa ama kuweza Kuathirika kabisa kisaikolojia baada ya kuwa ametrakiwa na kuhakiwa ubongo. Na katika hiyo movie utaona wanasema kwamba pesa zimefanyeje? Zimepotea. Na wametaja pia kwenye hiyo movie kwamba walileta, wacha ninukuu vizuri, nisiende haraka sana, wacha ninukuu vizuri.
Ndio.
Yes. Inasema The Last Days of American Crime 2020 full transcript. Anasema in the not too distant future, katika muda mfupi, muda sio mrefu ujao, as a final response of terrorism and crime, kama mwitikio na mwitikio juu ya ugaidi, terrorism na uhalifu, the US government plans to broadcast a signal making it impossible for anyone to knowingly commit unlawful acts. Anasema kwamba kutokana na ugaidi, serikali ya Marekani imetengeneza mfumo ambao ni wa signal, ni wa mtandao zaidi ya 5G, wanasema ni 6G, ambao utaweza kumfanya mtu asiweze kujitambua, asiweze kwa kujitambua kutenda kitu kilicho kinyume cha sheria zao.
6G.
Kwa mfano sasa, sheria ambayo inaenda kutiwa pumzi na Marekani ni sheria ya ibada. Kwa mtu ambaye hataweza kutii, anayetaka kuasi, anachukuliwa ni gaidi ama terrorism. Na kwenye gazeti unaloliona hapa, Papa Francis aliwahi kusema ya kwamba magaidi ni wale wenye itikadi kali wa dini. Maanake hata wasabato wenye itikadi kali pia wanachukuliwa kama magaidi. Na hata Ellen G. White anaandika kwenye kitabu pia, nukuu ambayo unaiona kwenye screen inasema ya kwamba when Seventh Day Adventists will reach the standard which God wants them to reach, the worldlings will regard Seventh Day Adventists as singular, old and extremists. Yaani wasabato kama tukifikia kiwango ambacho Mungu anataka tufikie, ulimwengu utatuchukulia kwamba sisi ni tusioshirikiana, alafu wa kujitenga na watu wenye itikadi kali.
Wapinzani.
Kwa sisi tunachukuliwa kama magaidi. Na kwenye hii movie wanasema watatumia signal kucontrol. Wacha tusome hapa maneno kadhaa ya hiyo movie wanavyoanza. Wanasema you gotta thank me, utanishukuru. I went to 5 stations. Nilienda kwenye vituo vitano. Before I found one still selling diesel.
Okay.
Sikia. Anasema nimeenda kwenye vituo vitano vya mafuta kabla ya kupata kimoja ambacho bado kinauza nini?
Vituo vitano.
Diesel.
Diesel.
Maanake walikuwa wanakutabiria 2020, wanakutabiria kwamba mafuta yanaenda kukatika. Sio tu kupanda kwa mafuta, yanaenda kukatika. Kama prosesi ya maandalizi, mafuta yanaenda kukosekana. Anasema I know what you are thinking. Why did that stupid motherfucker go to all that trouble to find diesel? Wouldn't regular have done the job? Anazungumza kwa nini na wewe umeenda kutafuta upumbavu huo kwenda kutafuta mafuta? Bado. Kisha anasema ya kwamba katika hiyo inasema wamegusia swala la mafuta, kisha anasema na sitaki kwenda mbali sana, lakini anasema your money is gone. Inasema your money is gone.
It's gone.
Brick. And after what you did here today, your money is gone.
It's gone.
Pesa zako zimeenda.
Zimeenda.
Na ndicho kinachoendelea sasa hivi China na Israel. Pesa zako Kwa hiyo kumbe wamekuchezea movie tayari kwamba pesa zitaenda kabla ya kutengeneza kwa hiyo signal ambayo sasa itaenda kutafuta wale ambao hawataki kutii ile sheria.
Zimeenda. Okay.
Kwa utaona kwamba bado watatutafuta, watatutafuta, watatutafuta. Hata kama tukienda polini tutatafutwa, kwa sababu wanatumia gani? Tracking system.
Talking
Na watatumia tracking system ambayo waliitumia kwenye COVID, wakati watu wanaambiwa kwamba kwa kutumia mfumo ule waliotumia walikuwa wanaweza kutrack watu uliokutana nao wenye nini.
Okay. Kwenye virus.
Wacha nirudie vizuri. Wakati wa corona, kama mnakumbuka, tulikuwa tunaambiwa kama umepanda kwenye ndege unakuwa na majina ya watu mliokuwa umepanda nao. Na bado walitengeneza kitu app kwenye simu. Ukienda kwenye settings Ukaenda kwenye settings, kisha nenda kwenye location. Pale kuna kitu kilikuwa kinaonyesha pale kinaitwa coronavirus COVID-19 exposure. Kilikuwa kinaonyesha historia ya wewe ulisogeleana na watu wangapi ambao wana corona, kwa sababu kilikuwa kina link.
Wangapi?
Kwa kupitia mfumo walioutumia pale, ile ilikuwa ni rehearsal, kama majaribio ya kile walichokiplani hapa mbele.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hii movie wanakuonyesha your money is gone, kisha wanaonyesha jinsi gani ule mtandao wa 6G, sio wa 5G, 6G utakuwa na kasi zaidi, utaweza kumfikia mtu pale alipo, kama tu una nini, una microchip ama kuna kitu ndani yako ama uko na simu.
Okay. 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 Chip
Kwa hiyo maana yake watu wa Mungu, kwa usalama tutafikia mahali simu tutaachana nazo soon or later, hivi karibuni au baadaye, lakini hii mifumo tutatoka.
nazo. Okay. Na baadaye.
Hiyo ndo safari ya kutoka Babeli. Tutatoka kidogo baada ya kingine, tunatakiwa kutoka, lakini hiyo haitoshi. Sasa kama wanaweza kutufikia kila mahali kupitia pia mfumo wa drones ambazo wamezitengeneza kama ndege, kinakuja kidroni kinapaa kama kipepeo. Sasa nini kitakachotuficha?
Hakuna.
Hapo ndipo sasa tutakuja kugundua kwamba Yesu Kristo alimvuvia Ellen G. White akisema wakati wa kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu utakuwa ni wakati ambapo tutawekewa kinga, protection ama shield, shield, ngao ambayo Mungu mwenyewe atatufunika kiasi kwamba tracking system zao hazitaweza kutufikia.
Okay. Okay. Okay.
Ni kujificha katika mbawa za Kristo Yesu kwa maombi na kwa kupatana na Kristo kwa kujitakasa.
Lakini pia kutubu dhambi.
Yes.
Kabla ya hatujahama zaidi katika hizo signal. Sasa hivi tunayo 5G, tunatumia 5G.
Ndio.
Kwa nini sasa tuachane nayo? Wataachana nayo hii 5G na kutumia zaidi 6G? Kwamba hapa kuna kitu gani hapa katikati?
Ya kwa jinsi ambavyo wanahitaji kufanya ile control, utofauti wa 5G na 6G ni spidi ya uendeshaji.
Okay.
Ni spidi. Ukiangalia uhalisia wa 4G kutoka 4G kwenda 5 generation inaonyesha 5G ina kasi kama mara 10 ya 4G.
Okay.
Kwa kawaida haitakiwi kuitwa hata 5G. Kwa kawaida inatakiwa itwe 10G.
Okay.
Kwa uhalisia ilivyo na kasi iko zaidi, na madhara yake, mionzi yake ina madhara zaidi kuliko 4G. Na 6G itakuwa maradufu zaidi. Na kipindi hicho sasa tunakumbana na watu ambao hawana akili timamu, wanajiupload, wanaweza yani wako controlled na mtu, wanaweza ku access kwa haraka zaidi ukilinganisha na 5G.
Ndio.
Kwa 5G itakuwa ni kasi ile haitaweza kumudu vizuri, lakini spidi ile kubwa zaidi itaweza kuwasaidia kuweza kumtrack mtu anapokuwa mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Kwa mfano hai, kama hatutamiliki hata simu 2030, wanasema hatutamiliki simu. Kwenye video moja iliyopita nilizungumzia hilo, mkaona pia na gazeti, na hata hapo kwenye screen unaweza kuona kwamba mwaka 2030 bye bye screen, bye bye phone, bye bye computer. Nini tutatumia? Wanasema tutatumia 3D kwenye ukuta, zitakuwepo zile 3D, zitakuwa ni za serikali, ambazo serikali nayo sio za kwake, ni za mnyama.
Yeah, zimeconnectiwa.
Kwa hiyo mtu atafika tu na kujitune, ama simu iliyoko ndani yako mwenyewe unaweza ukaiapply.
Okay.
Kwa kasi ya kucontrol hiyo mzunguko wa electron itahitajika ya kasi zaidi ambayo ni 6G. Pamoja ya yote hayo, target ni nini?
Watu wa Mungu.
Ni watu wa Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba ni crisis inaenda kuathiri jamii nzima, lakini target ni mtu mmoja au wawili au watatu.
Au wawili.
Kwa sababu hata wanaoenda kufaulu kwenda mbinguni ni wachache sana.
Ni wachache sana, Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini sasa hizi chipu ndio alama ya mnyama, na kama ndio ni alama ya mnyama, inahusiana gani sasa na amri ya Jumapili?
Amen. Mpenzi mtazamaji, utaweza kufungua kwenye kitabu cha Ufunuo 13 ili tupate majibu sahihi. Kuna uhusiano gani Kati ya hizi microchip pamoja na sheria ya Jumapili, nini na kipi ni chapa ya mnyama? Ni swali la msingi sana.
Sana.
Ufunuo 13 inasema ya kwamba hivi vitu viko connected. Kimoja kina kucontrol ili uweze kuabudu. Kwa hiyo pasipo control wanajua watu watakataa.
Ndio.
Kwa sheria ya Jumapili, mnyama mwenyewe si tunamjua? Kwenye Ufunuo 15 inasema mnyama ni mamlaka ya kifalme ambayo iko kidini, inataka ibada, ambayo hakuna mamlaka nyingine duniani tofauti na Roman Catholic, kwa sababu Uislamu ni mamlaka lakini haina nguvu ya kumlazimisha mtu kuabudu. Mamlaka pekee yenye nguvu duniani ya kuicontrol serikali ni mamlaka ya Vatican peke yake.
Ndio.
Na hiyo unabii uko umetafsiri kiusahihi. Na natuulize sasa vitabu vya Katoliki vyenyewe vinasemaje, chapa yao ni nini? Hiyo kwenye skrini utaona hapo ni kitabu ama chapisho la miaka ya nyuma kidogo la Katoliki linaitwa Decreto Tranilatic Episcope. Wanasema ya kwamba Sunday is our mark. Sunday is our mark. And the change of Sabbath observance from Saturday to Sunday is a proof of that fact. Wanasema kwamba Jumapili ni chapa yao na badilisho la Sabato toka Jumamosi kuja Jumapili ni thibitisho ya dai hilo.
Okay.
Kwa na mnyama mwenyewe anakwambia chapa yake ni Jumapili. Kwa nini? Ni kwa sababu pia Jumapili ni chapa, hata Sabato ni muhuri wa Mungu. Ufunuo 7 inazungumzia muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni nini? Ezekiel 20 fungu la 12 inasema, nami naliwapa sabato zangu ili ziwe ishara kati yangu na nyinyi. Kwa sabato imewekwa kuwa saini ama chapa ya kudhibitisha mtu wa Mungu na Mungu mwenyewe.
Mahusiano.
Kwa kuna ishara ya agano. Ishara ya agano ya Ibrahimu ilikuwa ni tohara. Ishara ya agano la Nuhu ilikuwa ni upinde wa mvua.
Upinde wa mvua.
Ishara ya agano huwa inabadilika badilika mahali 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 mahali. Sisi agano letu baadaye tulipewa kwamba sabato, tunapoitunza sabato tunaonyesha agano la kwamba sisi ni watu wa Mungu.
Na Mungu.
Kutoka 31:12 hadi 18. Kutoka 31:12 hadi 18, mpenzi mtazamaji, inasema ya kwamba Musa akawaambia wana wa Israeli ya kwamba mtazishika sabato zangu vizazi vyenu vyote, nayo itakuwa ishara kati yangu nanyi vizazi vyenu vyote, vizazi vyote.
Zangu vyote vyote
Mpaka sisi tunaambiwa kwamba sabato ni ishara. Kwa hiyo tutafanya kazi siku sita, siku ya saba tutapumzika. Kwa hiyo utaona kwamba vita ya kesho imejikita kwenye sabato na Jumapili. Huku kuna muhuri wa Mungu, hapa kuna chapa ya mnyama, chapa ya shetani mwenyewe.
ya mnyama.
Kwa issue sio Vatican, issue ni yule aliye nyuma ya Vatican, shetani mwenyewe.
Okay.
Kwa hapa kuna pambano kati ya Mikael na Joka tena. Kwa sasa chapa ya mnyama ni sheria ya Jumapili, ni ibada, iko connected na worship.
Ibada.
Sasa microchip ni ina uhusiano gani? Ufunuo 13 inaonyesha uhusiano wa hivi vitu. Kuna vitu vitatu vinatajwa.
Ndio.
Tusome Ufunuo 13. Inasema ya kwamba wale waliozuiwa kutokuuza na kununua waliambiwa mambo mangapi? Matatu. Inasema fungu la 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Wakuume. Ndio.
Kwenye nini? Akili.
Akili.
Jinsi gani Jumapili itaingizwa kwenye akili? Itaingizwa kwa sababu umeamini kwa akili yako, kwa madanganyo ukaamini, ukaiamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo utakuwa umeipokea kwenye frontal lobe, kipaji cha uso, ubongo wa mbele, ndio unahusika na mambo ya imani. Lakini anasema pia wengine wataipokea kwenye mkono wa kuume. Mkono wa kuume ndio unaotumika kutafuta, kula, kunywa, kufanya kazi, kujiokoa, ni mkono wa kuume. Hii ni ishara ya kwamba kuna watu wataipokea hiyo kwa sababu tu hawana chakula, hawapati huduma. Wataipokea kama kuokoa maisha yao ya kimwili, lakini kwa kutaka kujiokoa haya watakuwa wamepoteza.
Na anasema pia baada ya hapo tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na vitu vingapi? Namba moja, chapa ile, yaani jina la mnyama yule. Tatu, hesabu ya jina lake.
Lake.
Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama yule huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 660 na ngapi?
Na sita.
Sasa hapa ndo tunaona connection. Kuna chapa, kuna jina, kuna hesabu.
Kuna sababu.
Aidha mtu awe navyo vyote kwa pamoja, ama anacho kimoja katika vitatu.
Kimoja.
Kuna watu watakuwa na chapa ya mnyama, si Jumapili.
Mnyama. Mhm.
Kwa mfano sasa, mimi kwa sababu nataka nipate huduma supermarket, nikaambiwa lazima uwe na chapa. Okay? Lazima uwe umekubali kuitii Jumapili. Siku hiyo na mimi nikaigiza, si ndio wa Sabato tunajua kuigiza.
Eh. Ndio.
Siku hiyo sasa na mimi nikaigiza, nikasema na mimi natunza Jumapili.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Sasa angalia sasa hiki kitu kinachoenda kulinki na microchip.
Mhm.
Kuna chapa, jina, hesabu.
Hesabu. Mm.
Watakwambia okay, kweli wewe ni mtunza Jumapili? Kweli utaambia kweli kabisa.
Ehe.
Tena unaweza ukanunua na cheti si ndio eh?
Mm. Cha mchongo.
Kuna issue ya vyeti vya mchongo, si ndio?
Eh.
Kwa mtu anaweza akanunua na cheti akasema na cheti hiki hapa, si ndio eh?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa watakuuliza tunataka tuone jina la mnyama ndani yako.
Mhm. Mhm.
Hapo ndipo sasa shida ilipo, kwenye chip ilipo jina la mnyama, kwa sababu jina la mnyama ni mnyama pekee anaweza kutambua.
Hapo. Mhm. Mm.
Wacha nikuonyeshe, nisikilize kwa makini sana. Jina la mnyama ni mnyama mwenyewe ndiye atatambua walio wake.
Mhm.
Kwa sababu gani? Hata watu wa Mungu pia watakuwa na jina la nani?
La Mungu wao.
La Mungu. Ufunuo 14 kuanzia fungu la kwanza. Ufunuo 14 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima wapi? Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Yake. Zao.
Aliona watu 144,000 wakiwa na Kristo, ambao 144,000 ni miongoni mwa targeted individual surveillance, wale ambao watawindwa na kutrakiwa ni mojawapo ni 144,000, kwa sababu ndio watu ambao watatiwa muhuri kusimama kwenye hizo shurba na tabu hizo.
Mhm. Yes.
Anasema wana jina la Yesu na jina la baba yake Yesu kwenye vipaji vyao.
Mm. Vya nyuso zao.
Swali ni hilo jina wanaliona?
Mm.
Hapana.
Mm.
Je, muhuri wenyewe wanauona? Hapana.
Mm. Hapana.
Ila yeye Yesu anawajua.
Mm.
Huyu anaye na malaika ambao watatumwa.
Mhm.
Ezekiel 9 inaonyesha kwamba malaika wale walioenda kwenda kuangamiza waliambiwa msimwangamize yule aliye na ile alama.
Na alama. Mm.
Kumbe jina la mnyama, jina la Mungu, la Yesu na la Baba kwa watu wake, ataliona Baba na malaika watakaokuja kwa ajili ya kulipa kisasi kwenye mapigo saba.
Visasi. Mm.
Kwa watalionaje? Liko ndani ya nini? Akili zao.
Akili zao.
Swali ni jinsi gani sasa mnyama atalipachika jina lake ndani ya akili ya watu watakaoabudu mnyama? Yeye anasema atatumia AI, atatumia artificial intelligence.
Intelligence.
Video kutoka World Economic Forum wanasema ya kwamba watatumia microchipping humanity. Na watu watakapokuwa na microchip wanasema tunataka tujue general population kupitia nini? Sensor.
Sasa.
Kwa sensor ziko connected na hii issue.
Mhm.
Kwa kupitia sensor watu wanapohesabiwa wanajua kiasi gani cha chipu kitaingia, aidha kupitia hizi dawa ambazo wanadunga sindano, ama kupitia mpango mpya ambao utakuja kwa ajili ya fedha ambazo zitafungiwa. Watu wataambiwa ili kuzipata fedha zako lazima ukubali kuingiziwa biometric registration, usajili mpya wa kinini, wa kibiolojia kupitia nini?
Mm. Njia.
Electronic device, vyombo vya kielektroniki. Utaingiziwa ili kupata fedha zako na nyaraka zako, unaingiziwa registration mpya. Kwa usajili wa vitu utakuja mwingine na mwingine na mwingine. Udhibitisho, tazama katika hiyo video, huyo mama anazungumzia mpango wao, anasema we want to shift from the traditional system of money.
Mhm.
Tunataka kuhama kutoka kwenye utamaduni wa kifedha wa kwanza na kuingia kwenye utamaduni mpya wa nini?
Mpya.
Wa cashless.
Na kutumia huo. Kwa kupitia hivyo hizo chip, mnyama atagundua walio wake. Kwa sababu watatrack, watasoma waves za ubongo wako zinakubaliana naye, watajua. Zinazopingana watajua. Kwa watu wake wenye jina la mnyama litasomeka kupitia AI, Artificial Intelligence Technology.
Okay.
Na kupitia hiyo technology wao ndiyo teknolojia ya shetani. Ila Mungu yeye teknolojia yake ni wireless.
Haishikiki.
Yes.
Na sasa katika mfumo huu sasa, watu wa Mungu watakuwa na wamejawa hofu, wana mawazo kwamba sasa tutaishije na huu mfumo, tujiandaaje sasa na huu mfumo ambao unaandaliwa na very soon utaachiliwa katika mamlaka na nguvu kubwa sana. Wajiandaje na huu mfumo?
Watu wa Mungu, tukizingatia kwamba mfumo wenyewe una madhara. Mfumo wenyewe unafanyaje?
Una madhara makubwa tena.
Madhara makubwa sana. Wacha nikusomee nukuu kadhaa kwa wale ambao mnamwamini Ellen G. White. Sikia, ana maneno kadhaa aliyasema. Mfumo wenyewe una madhara. Na ukitaka kujiharibu unaharibika kupitia mfumo. Kwa hiyo tutaamua sasa, watu wa Mungu, hofu itoke, halafu chukua tahadhari ambazo Mungu anafanya. Maana alisema hata kwenye kuangusha Yeriko ilitakiwa kufata tu maelekezo. Maelekezo tu. Hatushindani kwa mwili na nyama na damu, bali fata maelekezo ambayo Mungu anasema.
Anaposema.
Ila wale ambao hawatafata yale maelekezo, hakika hawatapona. Hawatapona. Yaani hawatapona. Hata kama wataombewa na nini, hutapona. Sikiliza maelekezo ya Mungu anasemaje. Testimonies for the Church volume ya 5. Wacha nikusomee hii. Anasema his Satan's agents still claim to cure disease. Mawakala wa shetani wanajidai kuponya magonjwa. They attribute their power to electricity. Wanatumia nguvu zao katika umeme, usumaku na tiba ya saikolojia ama ya hisia. Lakini katika ukweli wanatengeneza tu mifereji ya umeme wa shetani. Umeme wa nani?
Wa shetani.
Umeme wa shetani sasa sio TANESCO, anazungumzia umeme wa ndani ya mwili. Anasema kwa kupitia hiyo tiba ya umeme na usumaku na tiba ya kisaikolojia ama sympathetic remedies, anasema hizo wanaziita nini? Mionzi, tiba za mionzi. Anasema hizi zinafungua mlango. By this means he casts his spell over the bodies and souls of many. Kupitia hizo tiba za mionzi, usumaku na kadhalika, shetani anafanikiwa kutupia uchawi wake. Makansa wanayapata kwa nini? Kwa mionzi.
Wa mionzi.
Hayo matatizo ya akili, kupoteza kumbukumbu wanayapata kupitia tiba za mionzi, pamoja na hizo microchip za waves 6G, 5G na kadhalika, zinatumika, zina block ule umeme wa nini? Wa ndani ya mwili.
Wa ndani.
Kisha anasema kwamba the brain nerves that connect with the whole system, neva za ubongo zinazoungana na mfumo wa mwili mzima, are the medium through which heaven communicates with man. Ndiyo njia pekee ambayo mbingu zinawasiliana na mwanadamu. Kwa anasema whatever hinders the circulation of the electric current in the nervous system, thus weakening the vital powers and lessening mental susceptibility, makes it more difficult to arouse the moral nature. Education 209. Anasema kwamba chochote kitakachoingilia kati na kukwamisha ule mzunguko wa umeme wa mwili wa kawaida kinaenda kuharibu tabia yako na mawasiliano ya wewe na mbingu, ibada, si ndio?
Ndio.
Maombi, sifa, Pamoja na Mungu kujibu maombi na kubadilisha tabia zinaenda kubrokiwa na hivyo.
Okay.
Kwa watu wa Mungu, maana yake mfumo wenyewe ni hatari kwa ibada, ni hatari kukata mawasiliano yako na mbingu. Kwa kama mfumo wenyewe ni hatarishi, maana yake watu wa Mungu hawatakiwi kuingia kwenye cryptocurrency system, watu wa Mungu hawatakiwi kuingiwa kwenye system ya artificial intelligence, watu wa Mungu hawatakiwi kuingia kwenye any connection na mfumo wa Babeli unaoenda kublock umeme wa mwili.
Okay.
Na wale ambao watasurrender step by step. Sikia, Ellen G. White anasema those who are uniting with the word step by step are preparing for the mark of the beast. Wale wanaoungana na ulimwengu hatua kwa hatua wanapokea roho ya ulimwengu na wanajiandaa kupokea nini? Chapa ya mnyama.
Cha mnyama.
Kwa kumbe chapa ya mnyama inaandaliwa na hizi system. Kwa wale ambao wanaenda step by step, wanaingia kwenye cryptocurrency, wanaingia kwenye chanjo, ameingia kwenye nini, ile system kidogo kidogo, baadaye anakuja kugundua ameshapigwa lock.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku hawezi kutoka, hawezi kwenda mbele, anaishia pale, anasema tu bora nife. Si ndio?
Inatosha.
Inatosha. Kwa kukata tamaa na mioyo kuzimia ndio kitakachokuwa matokeo. Kwa hiyo kuna sehemu tunatakiwa tuwe na speed governor. Nashangaa watu wanakuwa wana haraka sana kupaparukia vitu. 5G Vodacom 5G namba 1 Tanzania.
Kakimbia.
Sikia, hayo makampuni ni ya kwao, ndio maana yanatumia namba 6. Hata kwenye line za Vodacom wana logo ya 6 ni ya kwao. Kwa hiyo ukisikia Vodacom namba 1 5G ni kwa sababu wameshaagizwa tengenezeni njia ya chapa ya mnyama.
Okay.
Kwa watu wa Mungu, kama tukiungana kwenye ile system tayari tunaingia kwenye ile system. Na tunapoingia kwenye ile system itafikia mahali hatutaweza kutoka, hata kama tunatambua sasa this is a wrong place, hatutaweza kutoka. Kwa hiyo ni kujiondoa. Twende wapi? Turudi kwetu tulikotoka.
Nyumbani. Sawa, asante.
Tunarudi kijijini.
Sawa.
Na pia ukiachana na hiyo, tunatakiwa kufanya maandalizi makubwa ya kiroho kuliko hata ya kimwili. Ya kiroho ni kuwa na Yesu. Na hofu haitakiwi kututawala, kwa sababu tunajua hawawezi kuvuka mahali fulani.
Fulani.
Hawawezi kuvuka mahali fulani ambapo nguvu ya Mungu itatulinda.
Ni kweli.
Lakini pia wana muda mchache. Ufunuo 17 tulielezea kwamba muda wao ni mchache Kwa hiyo tunajua kwamba ndani ya muda mchache inakwisha muda wao, na sisi tunaingia katika time yetu ambayo sasa nasi tutalinga.
Sana.
Kwa hiyo tunalinga kwa zamu.
Tunatesa kwa zamu.
Tunatesa kwa zamu.
Ndio.
Ni wakati wao, tunabidi tuwaachie nafasi, tuachie majiji yao, tuachie system zao, turudi jangwani kama Israel waliambiwa toka. Na sasa ujumbe ni toka.
Kutoka tu.
Tunatoka wapi? Twendeni tukamfanyie ibada. Wapi? Jangwani.
Jangwani.
Mungu wetu.
Amina. Tunapoelekea sasa mwisho, watu tunapenda kujitawala na kuna kitu wanasema kwamba uhuru binafsi, na huu mfumo inaonyesha dhahiri kwamba mtu kile atakachokuwa anapenda kufanya, matamanio yake bila kutumia nguvu atakifanya. Je, kuna uhusiano gani hapa kati ya haya matamanio, huu mfumo uliopo na kuwafanya watu wajione kama ni miungu wa dunia?
Mpenzi mtazamaji, ni swali la msingi pia. Ya kila mtu ana conscience yake, ana matamanio yake ya nini afanye, nini asifanye. Hayo matamanio yapime. Hayo matamanio kwanza lazima kila mmoja yapime. Kuna watu wana matamanio ya kupanda kufika mahali fulani.
Fulani.
Eva kwenye Mwanzo sura ya 3, tamanio lake lilianza kuchipuka kabla hata ya nyoka kuja. Alikuwa na tamanio la kuwa juu ya Adam na kwa juu ya Mungu. Alipokutana na nyoka, nyoka anamwambia kwamba utakuwa juu, utafanana na Mungu. Alisema yes, that was my God. Akasikia ile sauti ya nyoka kama ala ya mziki. Yani akili zimeendana. Wacha nikwambie, kuna watu duniani walikuwa wanataka wawe juu kuliko alien.
Yani watunza Sabato walikuwa wanataka yani hawa siku moja hawa tutawabana. Kwa hiyo wanapokutana na shetani naye yuko kwenye target ya kubana, wanakuja kwenye level moja.
Moja.
Na pia wengi walitamani wawe juu ya Mungu, kuwa kama miungu. Sasa shetani naye amewakuta kwenye hiyo stage. Kwa ndio maana kuna mawakala wengi wanatekeleza hizi ajenda, kumbe ni kitu ambacho toka moyoni mwao walikuwa wanataka wawe wa miungu.
Walidhamiria.
Wengine walitaka wawe wachungaji wa miujiza wakubwa sana, wengine walikuwa wanataka wawe wanasayansi wakubwa sana, wengine walikuwa wanataka wawe watu gani? Wafanyabiashara wakubwa, utajiri, kutajirika mpaka waabudiwe. Sasa ni hiyo walikuwa wanataka kuwa kama Mungu. Ndio maana wanakutana na mnyama anataka kuwa kama Mungu. Na anakutana na shetani. Shetani naye kwenye Isaya 14 aliwaza toka akiwa mbinguni moyoni mwake alisema nataka kuwa juu. Kwa ile jamii yote inayotaka kuwa juu juu juu, wanakutana kwenye yale matamanio, na matamanio yale yanawapeleka kwenye uasi dhidi ya Mungu, na Mungu anawapiga.
Anawapiga.
Lakini kuna watu ambao nia yao ni kuwa chini ya Mungu. Hao kupitia hayo matamanio yao watasalenda kwa Mungu na hawatakuwa controlled na shetani. Hata kama shetani atajaribu kucontrol akili zetu kwa kila namna ama kwa kutumia hizo signal, lakini bado hataweza kwa wale ambao wameshajisalimisha 100% kwa Mungu, kwa sababu wao tayari wako chini ya control ya Mungu.
Amina. Amina.
Kwa Mungu ndiye amekuwa ukuta kwao. Tusome Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4. Daniel Zekaria. Toka kitabu hapa Zekaria sura ya 2. Hebu tusome ya pili. Anasema, sikiliza, anasema ya kwamba kisha nikainua macho yangu nikaona natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akasema, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Na tazama yule malaika uliyesema nami akasema, karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye, naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu. Nani? Vijana tunazungumza na nyinyi. Akamwambia, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta. Yaani alikuwa anatabiri kwamba Yerusalemu kama kanisa la Mungu utakaliwa kama vijiji, kama watu wasio na fence. Yaani hawana ulinzi wa kuonekana. Sawa, hawana fence inayowalinda. Lakini anasema watakuwa wengi kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote.
Amina.
Kwa kumbe watu wa Mungu ambao watajisalimisha kwa Mungu, kwa sababu tamanio lao ilikuwa ni kwamba turudi kwa Mungu ili turudi kwenye Eden iliyopotezwa. Mungu mwenyewe atakuwa ukuta wa moto kwao.
Kwao.
Hauonekani, lakini malaika mwovu na mawakala wao hawataupenya.
Amina.
Na huo ndio kinga ambayo inatakiwa tuiombe sana katika kipindi hiki. Tuombeane sana, na ili kuwa na ile kinga ni kutubu dhambi na kutakasika na kuachana na dhambi zote, kwenye mawazo, kwenye maneno, kwenye matendo, na kuwa kama Enoch.
Asante sana. Mtazamaji amefuatilia na ameelewa.
Amen.
Na huenda sio kwa msabato, huenda sio msabato.
Yeah.
Na anahisi moyoni mwake ana mzigo. Neno gani la matumaini kwake huyu mtu?
Amen. Dada Lucy, Mungu ana watu wake kwa kila dhehebu, kwa kila dini, hata kwa wapagani.
Ndio.
Ana watu wake ambao huu ujumbe wa mwisho unakuja kwa ajili yao pia. Kwao nina kushukuru sana kwa kufuatilia series nzima ya mahubiri yetu. Neno moja Mungu anakuambia ya kwamba wewe ni mtu wake. Ufunuo 18 anasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Watu wangu. Yaani fikiria Mungu anapokuita mtu wangu, unajisikiaje? Lucy, nikikwambia wewe ni mtu wangu, how do you feel?
Jisikia vizuri sana. Jisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Fikiria Mungu akikwambia wewe ni mtu wake, unajisikia vizuri sana. Kumbe mimi ni mtu wa Mungu.
Wa Mungu. Ninapendwa.
Sasa anasema ya kwamba toka kwenye Mifumo ile ya Ukristo wa kipagani. Usiangalie jicho la mtu wala usiangalie mtu yeyote, kwa sababu hili swala ni la uzima na mauti, kupotea ama kuwa na kuwa na uzima kabisa.
Yeyote. Mauti.
Kwa pale ni maamuzi magumu yanahitajika kufanyika, na nikutie nguvu ya kwamba Yesu Kristo hata yeye alifanya maamuzi magumu, akaenda msalabani, akafa, akatemewa mate na akanyweshwa nini ile siki, akafanyiwa kila namna, akabebeshwa msalaba.
Siki.
Lakini kwa nini Yesu Kristo alikubali hayo? Alikubali kwa sababu aliangalia mbali.
Sana.
Aliona kwamba nikivuka hapa nikafaulu huu mtihani, ninaenda kuinuliwa juu juu na kupewa mamlaka duniani na mbinguni.
Na mbinguni.
Na sisi hii dunia Mungu ameumba malimwengu mengi, lakini tunaambiwa kwamba dunia itakuwa honored, itaheshimiwa kuliko malimwengu yote yaliyoumbwa na Mungu. Just imagine. Yaani sisi tunaenda kuinuliwa kuliko viumbe vingine ambavyo Mungu aliumba.
Vyote.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekubali kushinda huo mtihani. Kwa hiyo tuiangalie, wewe unayenitazama, tazama ahadi ya Mungu iliyo mbali sana, ambayo watu wengi hawaoni, kwa sababu watu wengi wanaangalia hapa. Yaani wanaona mita mia ngapi? Mita 200, mita 100. Hawaoni mbele nyuma ya pazia. Kwa wao wanaangalia kula, kuvaa na kukubaliana na kila kitu. Lakini nikutie nguvu ya kwamba Sabato itabaki kuwa muhuri wa Mungu.
Ndio.
Achana na ibada zisizoeleweka. Kelele za mapepo hazitakusaidia. Miujiza haitakusaidia.
Ndio.
Itakachokusaidia ni imeandikwa.
Ndikwa. Amina. Barikiwa sana. Naam, kumbuka mtazamaji, Mungu anakupenda, ndio maana amekuletea huu ujumbe na hii sauti yake. Ni wewe kuamua siku ya leo. Nani ajuae? Huenda dakika hii ya ujumbe huu ikawa dakika yako ya mwisho, ikawa dakika yako ya kupotea ama kupata uzima. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na Lucy Saidi katika Insight ya leo, lakini pia nikiwa naye mwinjilisti Edward Maringo ambaye atatuletea ombi la mwisho la kufunga, halafu tukijielekeza sasa katika program zingine.
Amen.
Lakini kumbuka tu kulike, kusubscribe, lakini kushare jumbe hizi ambazo zinaleta matumaini na kufungua macho ya kiroho kwa ulimwengu. Karibu.
Amen. Ubarikiwe sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kutuombea. Nimejumuika pamoja naye Dada Lucy kwa mara nyingine, na bado tutaendelea kuwa pamoja naye, au natukimbie?
Amen. Hapana, nakimbiaje wakati nimetumwa kuangaza ulimwengu?
Amen. Amen. Hakika nami nitafurahi kuwa pamoja nawe katika kipindi kingine, katika sehemu ya tatu ya vita ya kesho.
Amina. Amen.
Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya kipindi hiki. Tunaomba yabariki yote maneno ya kweli ambayo yamedhibitika ya kwamba wewe utatulinda na utatuzingira kama ukuta wa moto usioonekana ambao utatuzingira na kutulinda. Lakini Mungu tunaomba utukomboe kama ambavyo ulikomboa wana wa Israeli.
Amen.
Baba, tunaomba utusaidie tuchukue tahadhari ambazo natufunulia upesi. Lakini pia kuna wengine hawataweza kufanya maamuzi kutokana na mzigo mkubwa wa fedha waliowekeza mijini. Hawatatoka kiurahisi. Lakini malaika ambao uliwatuma kwa Lutu wakamshika mkono, wakaondoka naye, moto ukaanguka kwa Sodoma na Gomora. Tunaomba malaika hawa wawanusuru mamilioni ya watakatifu wako ambao akili zao zimedumazwa na utajiri na mambo ya ulimwengu, ambao hawataweza kuchukua uamuzi wa kuondoka, ama upinzani wa kifamilia, mke na mume kupingana kuchukua hatua. Tunawaombea familia zetu zipiganie. Tunaomba utupatie maamuzi na mioyo ya maamuzi hakika.
Amen.
Lakini kama tutachelewa, tunaomba malaika waliokuja kumwokoa Lutu wawaokoe pia watu ambao wataganda katika miji mikubwa hata katika wakati wa uharibifu.
Amen.
Tunaomba e Mungu, upendo wako uzidi kudhibitika ndani yetu, na tunaomba ututakase na utufanye safi. Ni katika jina lake Yesu Kristo. Mbariki mtazamaji, bariki cameraman na bariki program na channel nzima ya The Messenger TV. Ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen. Amina. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.